Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Mzee wetu, baraka yetu, Al-Habib Said Ahmad bin Alwi Jamalu Lail atala Allahu baqaahu wa hafidhahu. Babangu Sheikh Kiungiza, mzee wangu, mwalimu wangu, nawe Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, kwa daraja zako, nawe Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako, akuvishe vazi alipandalo. Mahujaji wote ambao ndio wenyeji wetu, nisimsahau kakaangu Sheikh Abasi amefika sasa hivi, Sheikh Hassan Kiungiza mwalimu wangu, walimu madarweshi, Hassan Katungunya, Sheikh Hassan Katungunya, maneno yanapandana tena kwenye ndimi. Na nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf amenipa kazi kubwa kwa sababu ametuita na ametualika kuja kwenye dua. Jana muda kama huu Ustadh Abrahmani kanipigia simu, niko Katoro, Bukoba, karibu na Uganda huko. Akanambia ndugu yako Sheikh Yusuf anakualika dua ya mahujaji. Nikaambia ilikuwa nirudi Jumatatu, lakini kwa hilo nitakimbilia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka za wakubwa, tumepata usafiri, tumefika na tumeingia nyumbani dakika moja kiasi tu cha kutawadha, tumekuja hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na mimi kunikumbuka katika kheri hii kubwa. Kwa hiyo umenipa kazi kwamba sijui niseme nini, sababu umeniambia nihudhurie dua, na dua ishasomwa ndefu na kulia tukalia. Sasa nikisema niseme nini? Ed Sharifu Sharifu anasema japo maneno mawili kwa baraka zake na nafha zake, basi labda mimi niseme neno moja tu. Kwanza kwa ndugu zangu mahujaji, nami niungane na Sheikh Hassan Katungunya kuwapongeza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hija zenu mabrura wa tijaratun lan tabura, na kama alivyosema wenyewe sallallahu alaihi wasallam, yasiwepo malipo yenu mengine yote isipokuwa ni pepo. Kikubwa si kuabudu. Ibn al-Asakir anasema rubbama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Anasema inatokea wakati mwingine Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi, akakufungulia milango ya kumwabudu. Hupitwi. Sina swala, sina zaka, sina swaumu, sina chochote, kwamba wewe ni mwepesi tu, Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi. Lakini pakubwa ni pale, je, pamoja na wepesi huo anakubali? Anasema hivyo. Sasa kwa hili ndio nasema tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, atukubalie, kwa sababu kufanya kisha tukaenda kule tusipate, hii ni tabu. Ndio tunaingia katika lile kundi la watu wanaodhani. Asante Sheikh Abdul Wahab, hii zamzamu yangu. Shukran, jazakallahu khair. Na ndio zawadi kubwa hii kuliko kanzu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu zote. Na nyinyi ndugu zetu mahujaji, muombe sana kutuombea sisi.
ambao bado hatujawahi kuhiji. Mwenyezi Mungu awatie wepesi, mtuombe. Lakini na mimi niungane hapa aliposema Sheikh Hassan, na sisi wengine tutie nia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Imam Al-Baihaqi kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira, hadithi marfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiju, au kwa sababu ni fi'il mudhafu unaweza kusema haju kabla an la tahujju. Imam Baihaqi anapokea Mtume maelezo yake, jitahidini mfanyeni hija kabla hamjazuiliwa. Haju au hiju inategemea. Habbat wa dharrat ajja karra hamma bihi wa amma zamma sahha malla ay zamala wajhani fihi min ahsibma wa ghirta wa hirtan imba ista ya istaula yabiswahila wa afridil kasra fima min waritha wa walih warima warikta ma wafikta hula wa thikta ma wariyal mukh wahdim kasran liaini mudhari'in yali fa'ala dhal wawi fa'an aw li'ainan aw ka'ata kadha mudha'af laziman kahannatala. Wametufundisha wakina Sheikh katika Lamiatul Af'al. Tunasema hijini kabla hamja zuiliwa. Haya ni maneno ya mtu mwenye kuona mbali ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimaanisha huko mbele hija itazuiliwa, hija itakuwa haiendeki. Hadithi ndefu. Aliulizwa itakuwaje, akasema wataka watu watazuia maeneo ya kuwafikisha watu haji. Kwa hiyo kabla hujatokea wakati huo, na si lazima wakae watu, inawezekana vikwazo, utaratibu, kanuni, mambo ya mpaka mtu kuona siwezi kuhiji tena, ndio kabla an la. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tutie nia sote. Na kama mnavyojua uzuri wa Uislamu, nia peke yake inamlipa mtu. Nia ya jambo jema, sio nia ya jambo baya. Tunajua hilo. Mtu kinuia kwamba mimi nataka kufanya jambo hili kwa nia yangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kukulipa tangu wakati ule. Sote tunajua hadithi hizo. Lakini maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazi, inna Allaha fi ma alaihi al-abdu, Mwenyezi Mungu yupo katika lile lile alojipangia mja. Umejipangia kuhiji, umeweka nia kwamba mimi nitahiji. Sheikh Yusuf, nikupe vichekesho misdaki ya kauli hiyo. Haji yangu ya mwanzo mimi ilikuwa imefika Ramadhani moja na futuru na watoto wangu wadogo wadogo nyumbani Sharifu. Nikasema nawaambia watoto wale, mwaka huu mimi nakwenda hija. Walicheka wengine mpaka waliingia chini ya kitanda. Unajua kwa nini? Pale ninaposema vile tunakula watu 11 futari haijulikani muogo wala viazi. Kisha huyu atakwenda hija huyu. Hapa sisi anatufutulisha vitu havieleweki. Hussein anakumbuka huyu, tulikuwa tunakaa mtaa huu wa Mburahati kule. Chumba kimoja lakini tumekikatakata kama vyumba 6. Watoto wanalala hapa, watu wazima wanalala hapa, mimi na mwenzangu tunalala huku. Lakini kajitokea tukasema mwaka huu mimi wanangu nakwenda haji. Walicheka kweli. Wallahi thumma wallahi, kwa nia hiyo siku ya pili anakuja marehemu Sheikh Hassan Umar Hussein, ndugu yake Sheikh Yahya Hussein. Siku ya pili wakati ule ule baada ya futari tu ananigongea, wewe tunakutafuta mbona hatukupati? Vipi? Kesho unatakiwa uende pahala fulani. Naenda kukabidhiwa taasisi ya Taiba kwa mimi ndo kiongozi wa hija. Jana yake nimesema nitaenda kuhiji, muogo sina. Watoto wakancheka kina Buduri. Mpaka kaingia chini ya kitanda, wewe mzee wewe. Sasa kama nachekesha, lakini nawaambia ukweli. Inna Allaha fi ma alaihi al-abdu. Baada ya hapo nilikwenda haji mfululizo mara 19. Wananifundisha kina Sheikh Hassan hija mara 19. Kwa kusema tu kesho mimi mwaka huu sikubali, lazima nitakwenda hija. Hebu na wewe sema sasa hivi mwaka huu utakwenda hija.
Sema kwa kweli. Sio unasema unasikia Sheikh Abdul Qadir, sema hivyo tu. Mwenyezi Mungu anapokea hapo hapo. Na akishapokea kun fayakun. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, awasamee wazee wetu. Kuna kitu kimenijia, tumemsikia hapa shekhe akafika vipengele fulani akalia. Nimeona bora nikizungumzie hicho. Ile dua ilikuwa na vipengele pengele pengele. Kwanza tumeombewa wote kwa jumla, wakaombewa viongozi, wakaombewa, ikafika pahala akawaombea watoto, kisha akafika pahala akaombea wazee, wazee wetu, baba zetu, mama zetu, babu zetu, bibi zetu, mashehe. Ndo kipengele kilichomliza. Kalia sana. Kote kule kapita, kama watu walikuwa wanaifuatilia ile dua. Alipofika pahala akawa anawaombea baba zetu wako makaburini huko, pamemliza. Ndugu zangu, mtu mzima huyu, mimi anizaa, anamlilia babake na mamake. Tumepata nini? Hawa waliofanikiwa, sababu kubwa waliwatanguliza zaidi wazee wao. Ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi, balaa letu tuliokuwa nalo sisi sote ni sawa sawa na ulimwengu wa kambale. Mtoto ndevu, mkubwa ndevu, mwanamke ndevu, mwanamme, yani kitu heshima hatuna, hatuna. Ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinni. Mwenyezi Mungu atusamee sisi na wasamee wazee wetu, na sisi atupe adabu tujue nafasi za wazee wetu wako hai na hata wale waliotangulia mbele yao. Mwenyezi Mungu wote awaghufirie, na sisi bado atufikishe katika toa yao. Neno la kusema nishazika baba, nishazika mama, hakuna nimuogopaye, ni neno la kikafiri. Ni neno, ndugu zanguni, wazee wetu, mashaka zetu waliokuwa huko wanatuona kuliko walivyokuwa wakituona zamani. Wakati wako hai ilikuwa tukijifungia ndani ya vyumba hawatuoni, lakini wamefariki, washatangulia huko. Mwenyezi Mungu anaibadilisha hii ardhi kwao inakuwa ni kioo, hakina tinted. Ukiwa nje anakuona, ukiwa ndani anakuona. Ukisema anakusikia, ukitukana anakusikia, na adhana inashuhudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala afamikum.